Karibuni serikali imeajiri walimu 5,000. Na hivi ninavyozungumza tuko katika hatua za mwisho za kuwapangia katika maeneo mbalimbali ya kufanya kazi. Sehemu ya walimu hao watakuja Njombe. Tunaamini kwamba watapunguza kwa sehemu kubwa tatizo la upungufu wa walimu lililopo, lakini hawawezi kumaliza tatizo kwa 100%. Serikali katika mwaka huu itaajiri zaidi ya watumishi 40,000. Wakati wote tutahakikisha maeneo yenye upungufu yanapewa kipaumbele. Na sasa hivi ajira za serikali zinavyotoka, mtumishi anatakiwa aende kwenye kituo moja kwa moja. Habari ya mtumishi anapangiwa kituo, anaajiriwa, anaambiwa karipoti utumishi. Tumegundua wengi wanang'ang'ania kukaa mijini. Iko miji ambayo idadi ya walimu inazidi mahitaji. Kwa hiyo kazi mbili zinafanywa na serikali. Kwanza, tunaendelea kuajiri walimu, kuongeza ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu. Walimu 5,000 ambao Mheshimiwa Rais aliahidi wakati wa kampeni wameshaajiriwa, sambamba na watumishi wa afya 7,000 kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya upungufu wa watumishi. Lakini kazi nyingine kubwa ni ya msawazo, kuwaondoa watumishi maeneo ambayo wamezidi kwa idadi, kuwapeleka maeneo yenye upungufu. Na naomba niwaombe sana watumishi, na hasa sisi viongozi tunapata shida sana. Unalala ukiamka message 10, 20, watu wanaomba uhamisho. Na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Njombe, amekuwa akilizungumza sana hili. Mtu anasumbua kutaka uhamisho, amesahau kwamba kuna mwenzake anatafuta hiyo kazi hajapata. Sasa ukiona huwezi kufanya kazi kwenye kituo ulichopangiwa, taratibu za serikali zinaruhusu, achana na hiyo kazi. Serikali tutajaza nafasi kwa mtu aliye tayari kuja kufanya kazi Njombe, basi. Lakini haifai umepata kazi halafu unaanza kutaka masharti, lazima ukafanye kazi Dar es Salaam. Umepangiwa kazi unataka mwaka huo huo lazima uhamishwe. Hapana. Na sasa hivi uhamisho wote uko kwenye mfumo. Ingia kwenye mfumo wa utumishi, nenda kaombe. Nafasi ipo utapewa, haipo baki fanya kazi ulipo.